Akiongoza zoezi hilo la upanzi wa miti katika shule ya msingi ya Samitsi katika eneo bunge la Malava, Collins Muchanji, mmoja wa wakazi wa eneo hili, anasema aliamua kuwatumia wahudumu wa bodaboda ili kusisitiza umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, ambapo wanalenga kupanda miti milioni 2 katika shule za Malava.
We have launched a tree planting initiative that we are targeting to plant at least 3 million trees at the end of this year. Leo peke yake tumefanya mpangilio na tumepanda miti zaidi ya 200 kwa hii shule ya Samitsi Primary School, na tunataka kutembea kwa shule zote katika eneo la Malava kuhakikisha kwamba kila eneo, kila shule yote iko na miti.
Kadhalika alisema mbali na miche ya kawaida, wanapanda miti ya matunda katika shule hizi.
Tuko na mradi wa kupanda matunda, miti ya matunda, avocado, mangoes, oranges in all primary schools in Malava constituency.
Wakati huo huo, alitoa jaketi za usalama almaarufu kama reflector jackets kwa zaidi ya wahudumu 350, akitoa wito kwa viongozi kuhakikisha kwamba wanajitolea kusaidia vijana hawa ili kupunguza ajali.
Hii issue ya reflectors wengine wanachukulia kama ni swala la mzaha, lakini iwapo mwendeshaji pikipiki anaendesha usiku hataweza kuona kama kuna hatari or if there's an oncoming vehicle or anything else that can be of disastrous to his life. Na naomba vijana kama mimi wale ambao wako na nafasi ya kuweza kusaidia hawa vijana, ukirudi kutoka kule unafanya kazi, kuja reflectors 2, 3, 4, pea hawa vijana.
Na kama kusisitiza ujumbe huo, jaketi hizo zilikuwa na ujumbe wa kusisitiza upanzi wa miti.
Ile message ambayo nimeandika nyuma ya reflectors, nataka mkiendesha bodaboda, ukiwa na mteja unamwambia hii ishara inamaanisha kwamba kuna mtu mmoja anatoka Sawawa area anasema tupande miti.
Sakali Dalmus, West TV, Samitsi, Malava, Kakamega.